Yes, ebana, story ambazo zinazungumzwa sana kwenye social media hivi sasa ni ishu ya benchi la ufundi kunako klabu ya soka ya Simba kuweza kuondoka, na hii ni kutokana na taarifa ambayo imeweza kutolewa kunako klabu hiyo. Watu wengi wana confuse wakidhani kwamba Simba imewatimua viongozi wa benchi la ufundi akiwemo Didi Gomes, kocha wa makipa pamoja na kocha wa viungo, lakini la hasha, bali ni taarifa ambayo ilitolewa. Ukiisoma kwa vizuri utanotice kwamba Didi Gomes da Rosa yeye ameamua kujiuzulu, na hata kwenye interview ambayo amefanya ameweka wazi kwamba baada ya matokeo dhidi ya Jwaneng ambayo Simba walifungwa, basi yeye akaamua kuweza kujiuzulu kwa sababu yeye ndio kiongozi wa benchi la ufundi. Lakini issue nyingine ambayo ikaja kwenye trending ni kocha wa viungo Adel Zrane pamoja na kocha wa magolikipa. Watu wengi, mashabiki wengi wameona hawajaridhika kwa nini kocha wa viungo Adel Zrane aweze kufukuzwa. Kama nikikukumbusha, Adel Zrane alikuja Tanzania na Pierre Lechantre msimu ule wa 2015-16, na since hapo Pierre Lechantre msimu uliofuata kuongezwa mkataba kwa sababu alikaa muda mfupi sana na hakuweza kuongezwa mkataba wa kuendelea kuifundisha klabu ya soka ya Simba, lakini Adel Zrane aliendelea kusalia kama kocha wa viungo. Baadaye akaletwa Patrick Aussems Uchebe na akafanya kazi pamoja na huyu Adel Zrane, lakini pia baadaye ya Patrick Aussems akaja Sven van der Broek, bado akafanya kazi na huyu Adel Zrane, lakini pia baada ya Aussems na pamoja na Sven van der Broek akaja huyu Didi Gomes da Rosa, bado pia akaendelea kufanya kazi. Kwa unaweza kuona na misimu kama zaidi ya 4 ambayo yuko katika klabu ya soka ya Simba, na kitu ambacho kinavutia zaidi ni mashabiki kuona passion yake akifanya kazi kwa uzuri zaidi. Siku hizi anaonekana, yani hata kwenye TV anaonekana. Ilikuwa wale ambao wanaenda katika uwanja wa Taifa ama viwanja vingine kushuhudia mechi za Simba ndio ambao walikuwa wanaona ile passion ya Adel Zrane wakati ambapo anaitrain team ile kabla ya mechi, lakini pia wale wachezaji wa akiba ambavyo jinsi anaendelea kuwaandaa ili waweze kuingia katika kuchukua nafasi za wachezaji wengine ambao wameweza kuanza. Kwa hiyo unaweza kuona passion kubwa ya Adel Zrane. Simba ikipata matokeo unaweza kuona jinsi ambavyo anakuwa na furaha, lakini pia Simba ikipoteza unaweza kuona ni miongoni mwa watu ambao wanahuzunika sana, na mashabiki wakawa wako elevated na passion ya Adel Zrane kwa klabu ya soka ya Simba. Na ukizungumzia passion hiyo ndo ambayo imemfanya hata yeye mwenyewe ashindwe kuzungumza, kwa sababu tumeona Didi Gomes amefanya interview na Simba TV baada ya kuresign kama kocha mkuu, lakini pia Adel Zrane yeye ameshindwa kuzungumza kabisa kutokana na kuwa emotional na vitu vingine vingi kama hivyo. Lakini ukimsikiliza Didi Gomes kwenye interview yake na maamuzi ambayo ameweza kuyachukua ni ya kulinda CV yake, kwa sababu kwenye CV akitoka Al Merrikh, ina maana Simba walivunja mkataba wa Gomes katika klabu ya soka ya Al Merrikh, wakaja wakamleta kunako klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo hakutimuliwa, kwa hiyo CV yake inabakia kuwa salama. Lakini pia hapa kwa taarifa ambazo zipo na Simba yenyewe wametangaza ni kwamba Didi Gomes yeye ameresign, amejiuzulu kama kocha mkuu. Kwa hiyo bado CV yake iko salama, hajatimuliwa. Kwa hiyo akaenda kuomba kazi, tumeshasikia sehemu nyingine huko Orlando Pirates ameanza kutafuta na pengine huenda akapatiwa kibarua cha kuinoa Orlando Pirates. Kwa hiyo bado ataendelea kusalia na CV yake kwamba hajatimuliwa kunako klabu ya soka ya Simba. Hiyo ni kwa upande wa Didi Gomes da Rosa. Lakini kwa upande wa Adel Zrane sasa yeye inaelezwa kwamba kuna vitu kadha wa kadha ambavyo vimepelekea yeye kuweza kuondoka katika benchi la ufundi pamoja na Milton Nienov. Nilikuwa najaribu kudiscuss na watu kwenye baadhi ya magrupu ya WhatsApp nikiwaeleza kwamba Milton Nienov amekuja na Didi Gomes. So far Aishi Manula amekuwa bora sana chini ya Milton Nienov, na yale makosa ambayo yalikuwemo kipindi ambacho Milton Nienov hajaja Simba, hivi sasa kwa Aishi Manula yanaonekana kwenye mechi chache chache tu. Hauwezi kusikia Aishi anatukanwa kama ilivyokuwa kabla ya ujio wa Milton Nienov. Aishi ameboreka sana kiwango chake. Sasa kwa nini Simba wamuondoe kocha ambaye amekuja hivi karibuni, amefanya kazi almost hajamaliza hata msimu, alafu wamuondoe tu kwa namna moja ama nyingine? Kwa hiyo taarifa zinaeleza kwamba shirikisho la mpira barani Afrika CAF pamoja na TFF wamekuja na vigezo vipya vya watu ambao wanatakiwa wakae katika benchi la ufundi. Hii chukua kutoka kwangu, nafikiri utaipata pia sehemu nyingine na unaweza ukaiprove kwa namna hiyo. Kwa hiyo katika vigezo vya kocha wa makipa, yule kocha Milton Nienov, yeye qualifications zake, vyeti vyake havisomi kama yeye ni kocha wa makipa, bali yeye ana leseni ya kocha wa Brazil. Yani huyu ni kocha wa mpira, sio kocha wa makipa per se. Kwa hiyo anavokaa kwenye benchi kama kocha wa makipa haileti ile sense ambayo shirikisho la mpira barani Afrika CAF wanaweza kuitaka. Kwa hiyo kama anataka kuwa kocha wa makipa inabidi akasomee sasa kocha wa makipa na awe na vyeti ambavyo vinaonesha huyu ni kocha wa makipa. The same kwa Adel Zrane. Adel Zrane amekutwa na nini? Adel Zrane yeye ana PhD katika sports science. Kwa hiyo kwenye mambo ya sayansi ya michezo Adel Zrane yeye ana PhD ambayo ameisoma na amegraduate na vyeti vyake vinaonesha hivyo. Ana PhD kwenye mambo ya sports science, lakini pia mambo ya physique ameweza kusoma kwenye hiyo PhD yake ambayo anayo kwenye mambo ya sports science. Kwa hiyo kwenye issue ya fitness coach anafahamu issue ya fitness coach kwa sababu ana sports science kwenye PhD, lakini vyeti vyake havionyeshi kwamba huyu ni kocha wa fitness coach. Yani haonekani kama kwenye vyeti by the way, ila kwenye kazi anaweza kuifanya kazi ya fitness coach vizuri tu, lakini kwenye kazi haonekani kama huyu kwenye vyeti haonekani kama huyu ni fitness coach. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto ambayo imewakuta Adel Zrane pamoja na huyu Milton Nienov. Sasa watu wengi wanajiuliza kwa nini hawa makocha walikuwa wanakaa kwenye bench kama swala ndo hilo. Ukitizama kama nilivyokudokeza, huyu Adel Zrane pia ana cheti cha ukocha wa mpira wa miguu, lakini pia ana cheti hicho ana PhD hiyo ya sports science ambayo ameipata kule nchini Tunisia. Lakini the same Milton Nienov ana leseni ya daraja A ya kule nchini Brazil ambayo amesomea ukocha. Kwa hiyo kukaa kwenye bench wao ilikuwa sio kazi, yani wana vigezo vya kukaa kwenye bench, lakini issue ni kwamba kwenye kufanya registration ya hawa wawe ni makocha, huyu awe kocha wa makipa, huyu awe fitness coach, vyeti vyao haviingii kwenye mfumo huo wa shirikisho la mpira barani Afrika CAF pamoja na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF. Kwa hiyo ikawa ni timing kama wanamuondoa Didi Gomez ama Didi Gomez ameweza kustafu, ku resign I mean, basi waweze kutumia pia fursa hiyo kuwapunguza hawa, pengine waweze kutafuta watu wengine na kutengeneza benchi la ufundi. Kwa hiyo issue ya Adel Zrane hiyo, mashabiki wamecomment sana, wamemuona Adel Zrane kama ni kocha ambaye anaipenda Simba, amefanya kazi vizuri, lakini mwisho wa siku ni mambo haya ya kimfumo na mambo ya kiutawala. Hebu nipe comment yako, unatamani siku moja Adel Zrane angerejea ndani ya Simba?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.